Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Jamani, wenye siasa zao wanasema kwamba katika kipindi cha miaka mitatu cha utumishi wa Rais Daktari John Pombe Magufuli, hali imekuwa ni neema kwao, hususan kwa chama tawala CCM. Lakini katika upande wa pili kwa upinzani, hali kwao si shwari, hali ni mbaya. Na hii inatokana na kuhamahama kwa viongozi wao, hususan wabunge na madiwani. Na kwa bahati mbaya sana, madiwani hawa na wabunge wanaohama katika vyama vya upinzani, hasa katika vyama vya CHADEMA na CUF, wanapohamia CCM huwa wanarudishwa na kushinda tena katika nafasi zao za udiwani ama ubunge. Kwa hivyo hali ni mbaya zaidi kwa upinzani kwa sababu wanapoteza wawakilishi wa wananchi kwa upande wa chama chao. Ingawa kwa CCM hali kwao ni ya kicheko na wanafurahi. Nasema hivi kwa sababu usiku wa kuamkia leo kulianza kusambaa video isiyozidi dakika 2 ikimwonyesha mbunge wa Serengeti kupitia CHADEMA anaitwa Marwa Chacha kwamba ameamua kujivua wanachama wa chama cha CHADEMA na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Ilikuwa ni Septemba 27 alipozungumza na kusema kwamba amechukua uamuzi huo ili kumuunga mkono mwenyekiti wa CCM Taifa Daktari John Pombe Magufuli. Alinukuliwa akisema kwamba wakati akigombea ubunge aliahidi kuwaletea wananchi maendeleo, lakini dhamira yake haijafanikiwa kutokana na vikwazo anavyokumbana navyo ndani ya CHADEMA. Naomba nimnukuu. Anasema, mimi Marwa Ryoba Chacha, mbunge wa jimbo la Serengeti na mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, leo tarehe 27 mwezi wa 9 2018 nimeamua kwa hiari yangu mwenyewe bila kushinikizwa na mtu yoyote kujivua wanachama wa CHADEMA na kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Naomba wananchi wa Serengeti mlinipa imani kubwa ya kuwatumikia, lakini imefika sehemu kupitia CHADEMA naona kama siwatendei haki. Usipime kabisa, ishakuwa balaa kwa upinzani. Hebu msikilize.
Leo tarehe 27 mwezi wa 9 2018 nimeamua kwa hiari yangu mwenyewe bila kushinikizwa na mtu yeyote kujivua wanachama wa CHADEMA na kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Nawaomba wananchi wa Serengeti, mlinipa imani kubwa ya kuwatumikia, lakini imefikia sehemu kupitia CHADEMA naona kama siwatendei haki.
Je, ni sababu zipi ambazo zimemfanya Marwa Ryoba Chacha, mbunge wa Serengeti kupitia CHADEMA kujivua wanachama na kujiunga na CCM? Anajibu.
Nimeamua nijivue wanachama na kujiunga na Chama cha Mapinduzi ili kuunga mkono juhudi za maendeleo ambazo anazifanya Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Niwaombe wananchi wa Serengeti, nafasi iko kwenu, chagueni mtu mnayemuona anafaa kuwakilisha ambaye ataungana na John Pombe Magufuli kuwaletea maendeleo. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Ukifuatilia kwa makini sababu aliyoisema Marwa Ryoba Chacha haitofautiani na sababu ambazo amekuwa wakizitoa wale wabunge na madiwani ambao wanatoka CHADEMA au CUF na kujiunga na CCM. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa taarifa mbalimbali kutoka kwenye vyanzo mbalimbali vya habari, utagundua kwamba huyu mbunge aitwaye Marwa Ryoba Chacha ni yule ambaye alikutana na sekeseke ama wakati mgumu wakati wa ziara ya Rais Magufuli mkoani Mara, baada ya kuzomewa na wananchi alipobanwa na maswali. Bwana, utakumbuka kwamba mbunge huyu aitwaye Marwa Ryoba Chacha ndiye yule ambaye alipata nafasi ya kuzungumza mbele ya rais, na baada ya kupewa kipaza sauti alimkandia vibaya mkurugenzi wa eneo lile la Serengeti aitwaye Juma Hamis Hamsini. Huyu ni mkurugenzi wa mji wa Serengeti, na baada ya mbunge huyu kupewa nafasi alimchongea mkurugenzi huyu kwa rais akidai kwamba amefuja zaidi ya shilingi milioni 500. Sasa baada ya kutoa maelezo yake, ni wazi kwamba Rais Magufuli alichukizwa na kitendo kile na kuanza kumrudishia maneno ya papo kwa papo mbunge huyu, swala ambalo wananchi walimzomea mbunge huyu na vile vile kuona kwamba ni mwongo mbele ya umma ule na alikuwa akimchongea mkurugenzi. Kwa kufika mbali zaidi, kama una kumbukumbu nzuri, ni wazi kwamba mkurugenzi yule alimwaga machozi mbele ya rais.
Sasa huyu ndiye yule yule ambaye ameamua kujiunga na CCM. Kama pia unavuta kumbukumbu utagundua kwamba kipindi cha ziara ya rais pale Serengeti, mbunge huyu alisimama akasema kwamba yuko tayari kuacha ubunge ili awape wananchi waliomchagua barabara ya lami. Alizungumza katika ziara ya Rais Magufuli katika wilaya ile ya Serengeti, alisema kwamba wilaya hiyo haijanufaika na hifadhi ya Serengeti kutokana na kukosekana kwa barabara ya lami. Alisema ingawa yupo Chadema lakini anampenda Rais Magufuli na hivyo angekuwa tayari kuhamia CCM kwa lengo la maendeleo na si vinginevyo. Sasa naona ile kauli yake ameamua kuitekeleza kwa matendo katika usiku wa Septemba 27, 2018. Baada ya kuzomewa, Chacha alipata nafasi ya kuzungumza. Alisema wamemzomea kwa sababu yeye sio CCM, lakini ipo siku naye atakuwa CCM. Sasa kauli yake hiyo mbunge huyu ameamua kuitekeleza kwa matendo, na ndipo ambapo usiku wa Septemba 27, 2019 alipoamua kutangaza nia yake hiyo katika video isiyozidi dakika 2 akitoa maelezo. Kumbukumbu zangu zinanionyesha kwamba mbunge huyu alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Serengeti katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi wa mwaka 2015. Alichaguliwa kuwa mbunge wa Serengeti kwa miaka ya 2015 2020, na ndipo hapa ambapo ameamua kuikatisha safari yake ya kisiasa akiwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa pengine je, Chama cha Mapinduzi CCM ambacho ndicho chama tawala kitaendelea na desturi yake ya kumrejesha kugombea katika nafasi ya ubunge kama ambavyo imekuwa ikifanya kwa watu wengine ambao wanahama upinzani kwenda CCM? Hilo tulisubiri na majibu yake tutayapata. Wakati tunatafakari hayo, nataka nijaribu kuunganisha taarifa mbalimbali zinazohusu matukio ya hamahama ya watu ama wabunge na madiwani wa siasa. Idadi ya madiwani na wabunge wa vyama vya upinzani, wengi wao wakiwa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na Chama cha Wananchi CUF, waliojiuzulu na kuhamia Chama cha Mapinduzi kufikia mwezi Agasti walikuwa ni 138 nchini Tanzania. Kwa hivyo kuongezeka kwa Marwa Chacha inafikia watu 139 mpaka hivi sasa. Kama wako wengine basi bado taarifa zao hatujazipata. Takwimu zilizotolewa zinaonyesha tangu mwaka 2016 hadi 2018 idadi ya madiwani wa Chadema waliojiunga na CCM ni 129, huku CUF wakiwa ni 9. Katika hamahama hiyo, taarifa zinabainisha kwamba katika mkoa wa Arusha ndio unaoongoza kwa idadi kubwa ya kata zake kuondokewa na madiwani, huku halmashauri ya Monduli pekee madiwani wake 8 wakiwa wamekwisha kujiuzulu na kujiunga CCM, akiwamo aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo kupitia Chadema aitwaye Julius Kalanga ambaye alijiuzulu na baadaye kugombea tena kwa CCM na kushinda tena kwa kishindo cha asilimia 95 kwenye uchaguzi uliofanyika katika jimbo hilo la Monduli ambalo mwanzoni kabisa katika miaka ya nyuma lilikuwa likitawaliwa na mjumbe wa halmashauri kuu ya Chadema Taifa, kadhalika aliyewahi kuwa waziri mkuu Edward Ngoyai Lowassa. Bwana, katika taarifa hizi za hamahama wako wabunge kadhaa ambao wamekwisha kutoka upinzani na kwenda CCM, akiwamo aliyekuwa mbunge wa Kinondoni kupitia CUF aitwaye Maulidi Mtuli ambaye alihamia CCM na kisha kugombea tena na kushinda katika jimbo hilo la Kinondoni na kurejea bungeni kwa tiketi ya CCM. Kadhalika yuko Godwin Mollel, huyu ni mbunge wa Siha akitokea Chadema na kwenda CCM, naye alishinda tena katika uchaguzi. Yuko mwingine aitwaye anaitwa Zuberi Kuchauka, huyu ni wa Liwale, ambapo jimbo hili bado uchaguzi haujafanyika na sasa hivi ndo wako kwenye kampeni. Bila kusahau yuko wa jimbo la Monduli aitwaye Julius Kalanga. Huyu anawakilisha lile jimbo la Monduli alilokuwa ameliongoza kwa muda Edward Lowassa ambaye amewahi kuwa waziri mstaafu, ambaye amewahi kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa kishindo kikubwa kabisa Julius Kalanga alishinda kwa asilimia 95 katika jimbo hile dhidi ya mpinzani wake wa karibu wa Chadema. Kadhalika katika jimbo la Ukonga wa kuitwa Mwita Waitara, naye aliweza kuivuruga vibaya Chadema na kushinda katika jimbo hilo kwa tiketi ya CCM, na hiyo ni mara baada ya kujiuzulu ubunge wake kupitia Chadema na kujiunga Kisha kugombea tena. Sasa madiwani idadi yao ni kubwa, hata tukisema tutaje hatutaimaliza. Pamoja na kwamba kuna wimbi hili kubwa la wabunge kuhama, lakini kwa upande wa Chadema wamekuwa wakisikika na kukaririwa na vyombo tofauti tofauti vya habari nchini Tanzania na nje ya Tanzania, wakieleza kwamba kwao wanaona ni jambo la kawaida na wala haiwasumbui akili, kwani kwao ndivyo wanavyozidi kuimarika. Mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe alisikika akisema kwamba licha ya madiwani wa chama hicho kujiuzulu na wabunge kutokana na sababu mbalimbali, bado chama hicho kikuu cha upinzani nchini kina mtaji wa madiwani wapatao 1132. Sasa anasema kujivua kwa wanachama kwa watu hao hakuwasumbui kichwa. Idadi kubwa ya madiwani wa Chadema wamehamia CCM na wengi kupitishwa na chama hicho tawala kuwania tena nafasi hiyo, jambo ambalo Mbowe alieleza kuwa linaliingiza taifa katika matumizi ya fedha yasiyo na msingi kwa chaguzi za marudio. Na si madiwani tu, hata wabunge wamo. Mbowe alisikika akisema kwamba pamoja na hayo Chadema bado ina mtaji wa madiwani wengi, huku pia mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje wa chama hicho John Mrema katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 anasema kwamba Chadema kilipata madiwani 1184 na sasa wamebaki 1133 baada ya madiwani zaidi ya 50 kujiuzulu na kuhamia CCM na wengine kufariki. Takwimu hizo zilifikia 1132 baada ya diwani mwingine kujiuzulu, na idadi hii pengine huenda ikawa imepungua kwa sababu wengi wanazidi kujiuzulu. Katika maelezo yake Mbowe alisema kwamba hata kama wangeondoka madiwani wengine katika chama hicho, Tanzania wangeathirika, na kusisitiza kwamba lazima wananchi wajiulize madiwani na wabunge wanaojiuzulu wanafanya hivyo kwa staili ipi. Kwa upande wa chama kingine cha upinzani ACT Wazalendo, kuna mtu mmoja, huyu ni katibu wa itikadi, uenezi na mawasiliano kwa umma wa chama cha ACT Wazalendo, anaitwa Ado Shaibu. Yeye alieleza kusikitishwa kwake na vitendo vya madiwani na wabunge kuhama upinzani na kwenda katika CCM, na kusema kwamba hiyo inapelekea pia serikali kupata hasara kulingana na kurudia chaguzi katika maeneo mbalimbali nchini. Kufuatia hamahama hii na ongezeko la mbunge huyu wa Serengeti kuhamia CCM kutoka Chadema, ni wazi kwamba njia ya CCM inazidi kuwa nyeupe 2020 katika uchaguzi mkuu utakaofanyika katika nafasi ya uraisi na ubunge na madiwani. Lakini upo uchaguzi mdogo wa mwaka 2019 kwa ajili ya wenye viti wa serikali za mitaa. Ni wazi kwamba CCM inazidi kujiimarisha. Wakati CCM inajiimarisha, vyama vya upinzani hali yao inazidi kuwa tete. Wako baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kisiasa akiwamo mhadhiri wa chuo kikuu cha Dar es Salaam anaitwa Benson Bana, amekuwa akisikika akiwashauri upinzani kuangalia namna ya kujipanga na hivyo kuondokana na hili tatizo ambalo wanalo, kwa sababu ni wazi kwamba litakuja kuwaathiri zaidi mbeleni, kwa sababu watu wengi watakuwa wametimka ndani ya upinzani na kuzidi kuimarisha CCM kiutawala. Upinzani umekuwa ukilalamika kwamba CCM wamekuwa wakiwanunua wagombea wao ama wanachama wao wakiwamo hao madiwani na wabunge kwa gharama ya fedha ambayo wamekuwa wakiitoa, kiasi ambacho wanataja ni kikubwa bila kutaja kiasi halali ni shilingi ngapi, wala kuonyesha ushahidi wa maandishi kwamba CCM imekuwa ikiwanunua hawa watu. Kadhalika CCM kupitia kwa katibu wa itikadi na uenezi Humphrey Polepole na katibu wao mkuu Bashiru Ali wamekuwa wakikanusha taarifa hiyo kwa udi na uvumba na kwa nguvu zao zote. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa kama hizi za hamahama? Wewe kama Mtanzania, nini mtazamo wako? Unataka kuniambia nini? Fanya hivyo kwenye kisanduku cha kucomment hapo, kuna sehemu ya kutoa maoni yako. Hakikisha pia una like hapo, una subscribe Gilly Bonny Online TV na vile vile unabofya kengele ya notification.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.